Lakini mimi mdogo wangu wala sina lengo baya na wewe. Kwa nimekuta hapa mdogo wangu, nisamee.
Sasa sawa, umeniita hapa mdogo wangu nikusamehe, sikatai. Na hiyo tabia yako na yule bibi ushampa vijidawa hivyo vingine unavyozidi kumpa. Kwanza mimi mwenzako siyajui ya dunia kwamba mnakutana.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Ni maajabu kidogo hapa leo tupo na Mama France, tupo na Salama. Salama sio kawaida sana kutoka toka kwao. Vipi bwana hali kwanza?
Poa.
Po fresh.
Ipo poa.
Siku hizi umekuwa kanyonge sana kwa sababu umekosa marafiki.
Amna unyonge kivipi yani?
Wanasema umepata bwana mpya sasa, unaringa umewahama wenzako Waswahili wataki.
Ni kawaida tu maneno ya watu.
Vipi Mama France bwana? Naona una furaha sasa, unataka umuue kabisa.
We kaka, mbona hebu chunga ulimi wako kwanza.
Ni kumwekea tu sumu.
Zuia ulimi wako. Alafu hivi unavyoongeaga unajisikia kweli kuongea au unayalopoka tu?
Mimi nakuuliza tu kwa sababu
Yaani wewe unayalopoka pu.
basi aishi.
Kwani wewe vipi?
Basi aishi, isiwe shida.
Eh? Yaani wewe utakagi amani, unatakaga kila siku kiwake.
Mimi nikajua leo umekuja hapo nataka upige kweli hapa.
Nimekuja wapi sasa?
Yaani ulipo Twitter hapa sasa tumekuja ndo nataka upige hapa.
Mimi nimekuita.
Hujaniita, umemuita yule lakini sasa mimi sinakuja, tunakuja wote mimi nishuhudie.
Ushuhudie nini sasa cha kushuhudia? Tunatoa albino ndani au?
Chochote kinachoendelea. Kwa umechukia.
Wewe mbea sana eh.
Ila ni tabia yako wewe mwenyewe ndo mbaya.
Mimi na tabia gani mbaya?
Basi tabia zako zote zile. Sio mwenyewe unajielewa.
Utakuwa kanyagi uwanja huu.
Haya basi aishe.
Mwanzo na mwisho leo.
Basi sina shida, sina shida aishe.
Tuone hizo habari zako, watazamaji wako wataangalia wapi.
Haya aishe. Wewe kila siku siku hizi mimi na wewe tunagombana.
Nakwambia nitakutimua.
Wewe una hasira na mimi lakini mimi sina kosa.
Ndio nishakwambia wewe mbea. Mtoto wa kiume unashindwa kujikaza, mtoto wa kiume jikaze.
Mimi ningekuwa mbea si ningesemea nyinyi mlikuwa na mpango labda wa kumfanyia kitu kibaya Salama, mbona sikusema?
Haya kuhusu. Huyu ni moja ya familia yetu, huyu anaongeleka na yanaisha. Wewe haya kuhusu.
Sawa.
Acha kuchokonoa chokonoa mambo. Usifufue makaburi.
Salama wewe ni moja ya familia ya huyu.
Chuki binafsi.
Eh? Salama wewe unacheka tu. Cheka tu, cheka tu. Salama una maneno mengi, mdada wa watu unacheka, mpole, kila muda tabasamu. Yaani hata ukikaa na adui yako wala.
Kwa mimi nimekuwa snake cobra.
Mimi hapa si ndo adui wenu, sasa ndo nasema kwamba Salama anacheka tu.
Bwana mdogo wangu achana na huyu. Huyu porojo ni sehemu yake ya maisha. Sawa, ili mradi arefushe kipindi kiwe kirefu huko, sijui anampa pongezi, sijui anampa sifa, sielewi. Wewe mtu mwandishi wa habari wewe kila siku wewe mtaani kwetu.
Sasa mimi tena wewe ongea basi aliyokuleta.
Kila siku haya tulia huko.
Haya sawa.
Kaa vipi zima hizo mashine zako.
Haya basi aishe.
Mbea fisadi kiwembe, fisadi mamboleo.
Mimi sasa.
Mdogo wangu nimekuita hapa. Mimi binadamu sijakamilika. Nina mazuri yangu, nina mabaya pia. Hata wewe una mazuri yako, una mabaya yako. Kama tuliweza kuongea swala letu ambalo tulikuwazana tokea kipindi hicho cha Bavintishi, na kweli ukaomba msamaha nikakusamee, maisha yakaendelea. Kwa nini na mimi usinisamee kwa ile ambalo nimekukosea? Sawa mdogo wangu, sisi urafiki wetu ulivyo trendi. Ujue bwana shetani ujue anakuwaga yuko mbali.
Ana nguvu.
Shetani ujue anapona watu mnaelewana, lazima atafute tu mkelane. Sawa. Watu wale wale walokuja wanakuletea maneno kwako, na ndo watu ambao walikuwa wanaleta maneno nini kwangu. Hey, haiwezekani. Yaani mtu akuibie mwanaume, kakufanyia mangapi, umeteseka na watoto. Leo mwenzio kapata maisha mazuri, unamwachaje hivi hivi? 1 2 3. Sawa, lakini mimi sikuwa na nia eti kwamba sijui eti ndoa yako hivi sijui hivi na hivi. Ah, mistake tu imetokea mdogo wangu. Sawa. Tuyamalize, tugange ajayo, maana huwezi ukajua wewe kesho yako, pia mimi siwezi kujua kesho yangu.
Ndio.
Kesho yetu anaijua Mwenyezi Mungu peke yake, na mimi binadamu sijakamilika, isipokuwa halokamilika ni hala mwenyewe na Mwenyezi Mungu au na hayo hiyo mitume. Sawa. Hata viongozi wa dini muda mwingine hawajakamilika, mdogo wangu. Tusivunje udugu wetu, tusivunje udugu kwa kosa moja. Na ndio maana hata huko kwenye mabiblia ilisema msamehe mwenzio 7 mara 70.
Walijua, na ndio maana unaambiwa msamaha ni kitu kizuri sana. Kwa nini tukienda kanisani watu wanasema peaneni amani?
Kweli.
Mnaambiwa peaneni amani, kwa maana mpe jirani yako mkono, peaneni amani. Yaani wanatufundisha vitu vilivyokuwa vema, ila tusipokuwa sisi tukija uswahilini huku ndo mambo tafulani tafulani. Lakini mimi mdogo wangu wala sina lengo baya na wewe. Kwa nimekuta hapa mdogo wangu, nisamee.
Dunia hii. Sasa sawa, umeniita hapa mdogo wangu nikusamehe, sikatai. Na hiyo tabia yako na yule bibi ushampa vijidawa hivyo vingine unavyozidi kumpa. Kwanza mimi mwenzako siyajui ya dunia kwamba mnakutana. Najua vizuri sana unajua.
Na hili unalijua?
Hey.
Sikia nikwambie mdogo wangu, mimi sijakutana na yule bibie tokea leo tokeo mimi la kudhalilika kwako, sijakutana naye tena. Sawa? Wewe siku ukimkuta naye nishike mkono live, dada hapa mbona nimekukuta?
Watu wanatumia mwili wako.
Usipende kusikiliza ya watu. Sisi sasa hivi hatuongei, kila mtu ataongea lake. Ili mradi tu aendelee kutia sumu. Unajua watu mnapogombana mdogo wangu, kuna watu wengine wako pembeni huko wanataka tu watie misumu, watie misumu, na hata watazamaji hapo pengine wataanza tu Salama usimsikilize Marvin Tishi, sio mtu mzuri vina hivi. Ila leo ukipata homa mimi ndo nikusaidia. Wao hata hawaji, maana hatuwajui hata wanapokaa wapi.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo cha msingi maneno ya kuambiwa changanya na yako. Wewe una halmashauri yako ya kichwa, tumia halmashauri yako ya kichwa vizuri. Sawa, sema dadangu, hebu tu flash, maisha mengine yaendelee. Kumbuka wewe Mungu kakupa riziki. Kama vile una mjumba mzuri, una gari. Mimi imeniuma sana mdogo wangu. Haiwezekani wewe mimi uninyime hata juisi, hata upolo. Haya mimi ndo nimekuletea vidawa vile, sio kwa ubaya. Hata umwage umwage tu, maana yule shetani yule aliondoka asiwe na mambo mengi. Haya baadaye tena nimechenjiwa mimi. Kweli mimi mwenzenu nyota yangu ya kunguni nikipasuliwa tu ninanuka harufu nzima. Mdogo wangu, mimi nisiongee sana, nisijikaushe uzazi. Cha msingi na cha sekondari, nisamee mdogo wangu.
Mbona unaongea kama mtu?
Mimi shetani.
Basi sawa, tunaenda.
Wewe utaondoka hapa.
Ngoja tumsikilize huyu bwana, sio mimi, sio mimi.
Muone kwanza mbichwa wake.
Sio mimi.
Bichwa baya au usika kalai la kuchomea chips. Tena nimekufagilia weusi kama kalai la kuchomea miogo au la kukaangia samaki.
Unanibadilishia tusi.
Ndio nimekubadilishia tusi.
Unanibadilishia tusi. Ukinitukana moja linatosha bwana.
Weusi kama kalai la kukaangia samaki. Tena sasa pale kwa mama Anji.
Lile baya mno bwana.
Ndio hilo hilo linakufaa.
Sasa Salama, tunakusikiliza wewe ndugu yetu. Naona mimi natukana tu, sina hata kosa. Najua hawa watu wanajitahidi, ndio hivyo.
Wewe mpashuko nako.
Basi. Salama, sisi tunakusikiliza wewe tu kuhusiana na watu hao.
Mwache aongee taratibu, ajirelax hapa, yupo nyumbani kwake. Kwa hiyo usimsumbue, yupo kwake ndio, kwa dadake si kwake.
Kwake kwako.
Kwa hiyo usisababishe ukamfanya mtu aongee haraka haraka, kwani anafukuzwa? Mbona mbea wewe kaka unaishindwa kufanya yako? Hebu seti mitambo, pengine umeweka rangi mbaya huko.
Sawa.
Ya huko ya achana nayo. Kazi ya umbea tu. Usifanye yako Salama sijui hivi na hivi. Salama unamjua wewe?
Si huyo hapa.
Unamjua? Si umemjulia kupitia kwangu wewe? Ulikuwa unamjua?
Haya sawa
Mnabishana mtu na ndugu yake jamani.
Sina ndugu naye.
Amenikana siku hizi.
Leo tena mnakanana.
Sina shida naye. Aende huko kwa kina Madija.
Mimi kusema laki umeongea hapo, uliongea yote. Sio kama sijakusikia, nimekusikia. Mdogo wangu nisamee sijui na nini. Sawa, naweza nikwambia nimekusamee. Sikatai kwenye moyo wangu, sawa nimekusamee. Lakini dada yangu sikufichi, umenifunza. Kwa sasa hivi mimi tena nikae ile dada kupitiliza. Naomba tu Mungu aninusuru. Kwa sababu nilijitoa kwa kila kitu kwako. Kwamba we ndugu yangu kwa kila kitu. Ndugu yangu kuna hichi nijitoe.
Wewe nini huko niache huko Mwanga.
Ndugu yangu una hichi mimi nijitoe. Kweli nimekuja kukuta haya yote haya ya dunia kweli.
Yule mtu sawa, sikatai, unaweza kusema kwamba sawa roho yako labda ilikuwa inakuuma hivi hivi Salama, lakini sio kweli. Yule mtu pia yupo ndani kwangu, pia ukampa dawa pia aje kunifanyia mimi kweli?
Ndio maana nasemaje mdogo wangu, kila binadamu ana kasoro zake. Mimi sio nabii, mimi sijakamilika. Mbona wewe mdogo wangu umetoka huko umekuja kuishi na mume wangu ndani kwangu kwenye nyumba yangu. Lakini mwisho wa siku vita ikatokea ya panzi, furaha kwa kunguru. Lakini mwisho wa siku tukaweka sawa, maisha yakaendelea. Sasa wewe kwa nini usinisamee lidogo? Umeweza kunisamee ile ya mapembe ulivyotoka na mapembe. Kwa nini usisumbue hivi? Na ukiangalia hata sijakuloga hata sijakutikisa mwili. Haya unavyosema unisamee, sijui unifanyi tena kama mwanzo. Haya, mimi nishazoea mdogo wangu, yakiisha hapa tunyanyuke nikanywe juisi. Haya, wewe unavyosema unisamee tu tusameane kikavukavu. Hiyo maana kusameana kikavukavu sio vizuri. Unaponyosha nafsi yako, nyoosha. Sema dada, mle kwenye friji mle kuna visamaki, twende ukachukua uje usonge ugali watoto. Jana tokea jana vintishi, nataka niende kwa Oda, nataka niende kwa Oda. Nikasema Oda najisikia vibaya, nimeshindwa tu kumwambia.
Wewe juisi hata usijali, kaa hapa kwako nitakuwa nakuletea kidumu cha juisi.
Sasa mimi mdogo wangu na voice mimi nikija kwako kwani mimi ndo nakuloga?
Hamna, usijali basi tu.
Kwani wewe kweli zile dawa Khadija ulimtuma yeye?
Wewe bwana tulia bwana wewe.
Hukumtuma?
Wewe tulia nakwambia.
Saizi ukipata nafasi.
Wewe tulia niongee na ndugu yangu.
Haya basi mimi siongei.
Mimi nikifa nanizika, naye akifa namzika. Sisi ndugu.
Na je ukimuua?
Hawezi kufa afe kwa nini? Nimuue mimi Mungu au shetani? Wewe chunga.
Sasa kwani umesema kifo unamzika?
Nikifa mimi ananizika. Akifa yeye namzika.
Utamzikaje na wewe umeshazika?
Sawa. Ah, sawa, atazikwa na familia nyingine, raia wapo.
Sawa, haya. Ndugu yake hebu ongea naye huyo jizi yako kuja kukoroga tena.
Efu kaka na matatizo. Yaani upendi maendeleo yangu. Na naona siku mbili nilivyopauka sinywi hata juisi, wewe kwako furaha.
Wala mimi sasa hizi.
Au unapewa rushwa?
Haya basi aishe.
Kausha.
Salama, ongeeni wenyewe bwana, mimi sasa sitaki kuingilia mambo yenu tena.
Jini cha bure salamu tu.
Kwa hivi vyote unahangaikia kwamba hapo kuna kitu nataka ukifanye au
Nikifanya nini? Kwani wewe kaka mbona wewe uishiwi nyimbo?
umesema chabule salamu na maanisha nini?
Wewe umekuja hapa kushuhudia msamaha au umeshuhudia kuja kukandamiza?
Basi haya yaishe.
Maana nawe kama mhusika, haya zile dawa bwana alinituma huyu ili nimpe Khadija. Wewe kunituma dawa? Ukuntuma dawa na kuuliza?
Sijakutuma.
Umenituma ili nimpe Khadija, akamweke huyo achike.
Ya nini mimi nisijui? Ili akiachika
Ndo utajua wewe ili wewe umuoe. Kipindi kile ulikuwa unamtongozaga.
na ni salama au aje?
Salama.
Sawa, sasa sikipindi kile akiwa kwako ili asiendelee kukusumbua.
Ulimtongoza na ukasemaje haiwezekani akae pale kwenye mjumba kukata wewe akaishi kule.
Ndio mimi nikakupa dawa.
Ndio.
Mbona sasa umeaibika wewe?
Au umesahau?
Mbona dawa sasa umekutana nazo wewe?
Ndio siku zote anayetumwa anazalilika.
Unatuchonganisha na Salama. Salama wewe kama unanipenda mimi unanipenda.
Zote anayetumwa ndo anazalilika.
Haya basi. Salama, lakini mimi kumbuka mimi sihusiki. Sio hata wewe mwenyewe unaona dalili sihusiki.
Na husika.
Mtajua wenyewe, nyi usikeni tu.
Kwani usihusike vipi? Una uso wa kuhusika eh?
Unaniaibisha.
Dunia hii.
Dunia mdogo wangu langilangie, aswahili analile.
Ile.
Kwa kusameana kupo. Nyosha nafsi yako. Wewe kama
Unadhani ndiye kumbe sie. Kwa sababu unaweza kujua huyu dada yangu kumbe sie.
wewe kama una
Ndio inavyokuwa. Unaweza ukasema huyu kwangu mimi ndio kila kitu.
Unaweza kujua huyu ni
Kumbe lo.
unasikia ile kikulacho kingoni mwako.
Naijua hiyo nyimbo.
Lakini
Kwani mimi mdogo wangu umesikia nimemtongoza shemeji?
Ni heri hata bora ningesikia dadangu mtongoza shemeji. Kuliko hicho kitu unachotaka kunirudisha nyuma ya panzia. Maana nimeshachoka, nimewabua sasa hivi nishakaa kwangu nitulie nipumzike. Leo tena kuja tena mtu mwingine nimekuja kumstiri kwangu. Yule wangu wa rohoni ninayecheka naye na fulani naye kachukua dawa kampa yule mtu aje kunifanyia ndani kwangu. Maana yake nini? Sikuletea tena mateso duniani.
Sio kweli bwana.
na umeshamwambia kwamba ajui kuvaa.
So kweli. Haya.
Kaka, hayo unaongea wewe.
Kwamba anakaa kwenye jumba kubwa lakini hajui hata kuvaa.
Wewe hayo umeongea, mimi umenisikia lini nimeongea? Hayo tu mwenyewe hapa kaamua kukuchalazia.
Mtajua wenyewe hapa mnakutana na ndugu yako. Maana ndugu
Eti unavaa tu majuba hata kuvaa vizuri hujui.
Haya, hilo juba kwanza mimi hata silijui ndo likoje. Huyu kaka tu mwenyewe anaamua kuongea hapo, azidi kutia sumu.
Sema mtu gani upo kwenye nyumba ya kifahari lakini una mambo ya kishamba? Au hiyo kusema?
Hiyo yote anakuchamba yeye. Kama una utani naye, haya, mimi simo.
Hujaongea.
Ondoka hapa.
Ah, basi aisha.
Ondoka nyumbani kwangu.
Salama. Muongee na huyu dada yako. Mimi sasa usiku. Dada yako ni mtu mwema, dada yako ni mtu ambaye hata ukipata shida usiku wa manane atakusaidia. Kumbuka sio tu dada yako, ni kwamba mtu ambaye ni jirani. Huyu
Mimi sina baya. Mimi sina baya, sijarogwa.
wala hujaloga, si hujafanikiwa kuloga.
Wala sijaloga na sina mambo hayo kabisa.
Hajafanikiwa kuloga.
Kwanza mimi nina hofu ya Mungu jamani. Mambo ya Kiswahili Swahili sitaki. Tokea siku ile uvonipokonya ile dawa, mwanzo nimeenda kanisani nimeokoka, nampenda Yesu.
Na wewe saizi una mambo ya Kiswahili.
Dhambi kuna muda inabidi tuzipunguze.
Wewe saizi ulogi tena. Hata akikupa nafasi uende kumloga tena. Ile ile uliyomloga ndio ilitosha.
Aka nasali sasa hivi toba.
Na zile dawa ambazo ulikuwa unampa Khadija mara umezitupa zote au bado?
Naomba unielewe, nimekwambia nimeokoka, nampenda Yesu.
Dawa umezitupa zote?
We kaka, kwani we vipi? Hivi unaelewa mtu wale ambao wanaenda kwenye madhabahu wanarudisha mikoba ya uganga. Ina maana uelewi maana kusema mtu kaokoka? Niache.
Kwa hiyo ni kwamba umezitupa zote dawa ulizotaka umloge Salama?
Sina dawa, sina nini. Ndani kwangu na vibao tu vya Yesu, natangaza Injili.
Ndio, umevitupa. Umeitupa dawa.
Nimekupa wewe.
Kwa unamwambiaje Salama sasa ajipangeje?
Nimekupa wewe.
Ajipangeje sasa?
Kujipanga nini? Upendo tu mdogo wangu, kama dini yako wewe Muislamu, nilichokusii Ijumaa naenda msikitini, na mimi kama Mkristo nitaenda kanisani mdogo wangu. Ila kwanza uniambie umenisamehe.
Salama, nikushauri kitu.
Niambie.
Unaonaje umsamee dada yako lakini umwache abakie huku huku asiwe jirani na wewe?
Na ndio nilichomwambia.
Hiyo sio kweli. Hiyo mtakuwa bado hamjafanya kitu, bado hamjasaidiana.
Juisi anakuwa anakuletea.
Maisha hayapo hivyo.
Kwani sasa tusaidiane?
Juisi anakuwa anakuletea.
Na kuja dada mzima mzima, imeisha hivi na hivi dada.
Juisi hiyo.
Nilichokuwepo nacho. Kama na kiunga na kinini hicho hapo.
Basi hujanyoosha moyo wako, nafsi yako.
Kwani sijanyosha sasa?
Hujanyosha nafsi yako.
Unataka uende kwake?
Kwani mimi hata nikija kwako niangalie ile flat pale, niangalie wale wazungu.
Wewe dada na wewe ndani kwako si una flat?
Na chogo mimi, flat nimenunuliwa lini? Sina chogo mimi. Nije tu niangalie wazungu kwenye chogo na kwenye flat tofauti.
Kwenye flat wanaonekanaje na kwenye
Wafupi wafupi wa nini?
kwenye flat wananenepa.
Kwenye flat wananenepa.
Kwenye chogo
Kwenye chogo wanakuwa misi.
warefu wembamba.
Waangalia sana, ika huku picha chogo, ika huku flat. Alafu yule imekaa juu, kwa hiyo hawa sofa zao za kuteleza ukikaa hivi na vile vifeni feni vao unaambiwa aka na usingizi unanipitiaga muda huo hapa na dumu langu la juisi. Haya, uniletee mimi muda huo nitapata wapi wa kuangalia kiji video?
Utakaa tu hapo kwenye chogo huku unaangalia TV yako, dumu la juisi ninakuletea, usijali.
Sio kweli. Sio.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila.